Habari, karibuni sana darasani na leo nitakwenda kukufundisha jinsi ya kutumia leave-in conditioner ya Manuka Honey kutoka katika kampuni ya SofnFree. Kwanza kabisa, hakikisha umeosha nywele zako vizuri kwa kutumia shampoo yako nzuri. Then tutakwenda sasa kuapply ama kupaka hiyo leave-in conditioner yetu. Kama nilivyokuambia, mimi leo nitatumia Manuka Honey ambayo ni leave-in conditioner kutoka katika kampuni ya SofnFree. Tutakwenda kuanza kupaka hapo. Naona tunakwenda kuanza kupaka leave-in conditioner yetu. Hakikisha nywele yako iko katika hali ya unyevu. Unaifuta tu na taulo, unaiacha kwenye unyevu, then utaanza kupaka kwenye mizizi ya nywele. Tunaanzia chini kuja juu kwenye mizizi kabisa kule chini. Lengo la kupaka chini kabisa ni kwenda kurutubisha nywele yetu ili kama inaendelea kukua iwe yenye afya, na kama ina shida ya kukatika kwa wale wenye nywele ambazo zinakatika, basi huu utakwenda kuwa mkombozi wako, kwa sababu itakwenda kusaidia nywele yako iwe yenye afya na iwe imara, isiweze kuwa inakatika katika mara kwa mara. Lakini pia itakwenda kukusaidia kwa wewe ambaye una nywele ngumu, wakati wa kuchana huwa zinakusumbua, zinakatika ama zinajifunga, basi itakwenda kulainisha nywele yako vizuri, itakwenda kuifanya ichambuke ili iweze kuchanika kwa urahisi, lakini pia iweze kuwa na muonekano mzuri unapomaliza, either ukibo dry ama ukikausha kwa kuweka rollers, nywele yako itakwenda kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo itakwenda kuimarisha nywele yako iwe nzuri, yenye uimara, yenye afya, lakini pia itakwenda kukupa muonekano mzuri baada ya nywele yako kukauka. Kama una shida ya nywele kukatika, basi hakikisha huwa unatumia leave-in conditioner na ya Manuka Honey ni nzuri sana. Unaona jinsi ambavyo tunapaka hapo. Paka mpaka utakapomaliza kichwa kizima, lakini ukishamaliza hakikisha unakwenda kumassage ili iweze kupenya vizuri kwenye vishimo vya ngozi yako, iweze kwenda kufanya kazi ambazo tumeziongelea hapo. Massage vizuri. Ukishamaliza, sisi tulitumia njia ya kukausha. Unaweza kukausha kwa kubo dry ama unaweza kukausha kwa kuweka rollers. Sisi tulitumia njia ya rollers, na baada ya hapo tutakwenda kuona muonekano wa mwisho wa mrembo wetu. Unaona jinsi ambavyo tunafanya. Utamasaji kichwa kizima ambako uhakikishe imepenya vizuri kwenye ngozi yako. Baada ya hapo utamalizia na zile za juu, then utaweka rollers zako. Ukishamaliza utakausha kwa kutumia dryer, either ya mkono ama dryer ile ya moto mkali. Yes, na baada ya hapo ikishakauka utakwenda kustyle vile ambavyo utapenda. Tutaona muonekano baada ya kutoka kwenye dryer. Yes, na hapo tuna apply mafuta. Baada ya kuweka mafuta kwenye ngozi utachana vile ambavyo unapenda. Mimi niseme nawapenda sana. Kwaherini na karibuni.